Kuelekea katika mechi ya kesho sasa, unawaambia nini mashabiki ambao waliokata tamaa? Kwa sababu kuna mashabiki tayari wameshakata tamaa baada ya, wanasema wengine, kila mtu anaongelea yake, mwingine uongozi, mwingine kocha, mwingine hivi, kutokana na kufanya vibaya tu zile mechi mbili za kimataifa, mashabiki tayari walishaanza kukata tamaa na kutosema hatutakwenda tena uwanjani kuchangia timu yetu. Labda neno lako kubwa lipi kuelekea siku ya kesho?
Na washangaa ambao wanakata tamaa. Unakata tamaa kwa lipi? Kwa sababu kwenye ligi tayari tuna mechi 4 na tuna point 12 na Simba ndio timu pekee bado hatujafungwa wala hatujapata sare kwenye mechi za ligi. Kwa maana hiyo tupo tena klabu bingwa na tuna mbio za kwenda kunyanyua kwapa kama Mungu atakuwa anatujalia. Wapo watu mbona wanatoka, kwa mfano kuna ndugu yetu huyu Mao Kigamboni, mbona amekata tiketi nyingi pamoja na familia yake, anakuja kwenye gemu ya kesho. Jabu Hamisi wa Zanzibar naye anakuja kwa ajili ya gemu ya kesho.
Na Jabu Hamisi anakuja.
Wa Zanzibar naye sio hata kaka yetu Juma Katenga wa Dodoma naye anakuja kwa ajili ya gemu yetu ya kesho. Mlisho Transporter wa Kamanga Feri Mwanza, wapo wote kwa ajili ya kuisupport timu yetu, na kesho tutakuwa nao uwanjani. Sasa kama mtu unakuwa uji kwa ajili ya kupata matokeo yale ya kimataifa, hiyo inakuwa haipendezi. Waje uwanjani tuisupport timu yetu, na slogan yetu aliyotuachia wenzetu ndio tuendelee kuwa nayo ya kwamba Simba nguvu moja, na hivi tumeweka neno jipya la ubaya ubwela. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na wote, nachoambia wana Simba yetu, mnyama Simba katika asilimia zile 100, yani ule mnyama Simba asilimia 75 ana struggle, yani wanapata tabu sana kupata lile ambalo analolihitaji. Kwa hiyo asilimia 25 ndio huwa anafanikiwa. Kwa hiyo mnyama Simba, ukijiona wewe Simba, upashi kukata tamaa. Hiyo upashi kukata tamaa. Wewe endekeza dua na sala. Kwa mfano kama kaka yetu mzee wa kanzu nyeupe Hamis Kondo, yeye zake ni kuendelea kuiombea dua yetu, kuendelea kuomba dua na kuendelea kuiombea Simba yetu, na wanapenda sana kuiombea nchi yetu. Huyo ndo mwana Simba. Mwana Simba upashi kukata tamaa kakaangu
Pasi Milioni, ukipewa nafasi ya kuwachambua Morris Abraham na Bajaber, unawachambuaje hawa watu wawili?
ya. Kwanza ni tunu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa Afrika Mashariki na Kati. Ukimwangalia Morris Abraham Propela Machine, I say umri wake, na ukiangalia tayari amekuja Simba Sports njia ya kwenda Europe. Yani ukija Simba Sports na umri aliokuwa naye Europe amekwenda pasi na shaka na imani kabisa. Ni mchezaji ambaye Morris Abraham Propela Machine sidhani kama tutakuwa naye tena miaka miwili mitatu ya mbele. Naona kabisa anakwenda Europe pasi na shaka na yote. Licha ya Morris Abraham, na tukiangalia huyu Robinho Rete Mzungu, Bajaber, ukimwangalia kwanza ni wachezaji ambao ni wachache sana ambao mpira akikuona una mpira anakuambia lete mali kwangu. Ni wachache sana, ni wachache sana.
Ila anautaka
Yani anautamani. Kwa wale waliopata bahati ya kumuona Robinho ndio huyu. Hata ulimuona Zidane ni Zidane, yani kwenye watu watano sita wewe mpe mali, yeye anajua afanye nini. Kwanza aukimbii mpira, ajifichi kwa watu. Simba tumepata tu. Narudia tena kuwashukuru sana viongozi wetu kwa kupitia mwekezaji wetu. Usajili uliofanyika ni wa viwango vya hali ya juu, viwango vya ubora. Kwa hawa wawili bro, Simba tumepata tunu moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi uchambuzi wangu kwa kifupi, tumepata wachezaji wenye quality ile ya kisasa zaidi na yenye mpira huu wa kisasa zaidi. Pasi na shaka yote naiona Simba yangu inogile.
Simba inogile na mnawataka watani zenu muda wote kwanza sasa hivi.
Sio watani zetu. Unajua focus za Simba Sports ni mbele zaidi. Mbele zaidi. Mpira wetu hapa si unaoelewa, unaweza ukacheza na mtaani ukajikuta unafungwa goli ambalo sio goli, offside ikaambiwa weka kati. Huyu yani ka penalty ukaambia sio penalty. Kwa mpira wetu hapa tunajuaga tukikutana na watani. Mara nyingi mechi za karibuni zimekuwa ni zinaharibiwa tuna waamuzi. Kwa hiyo kwa timu tulikuwa nao sisi, hii usajili ni unaangalia unakutana hali ya masli, unacheza nao vipi? Yaani kwa watu tulikuwa nao, mimi nachowashauri tu hata viongozi wetu, kama tutauza basi mchezaji sote na uze Afrika. Tuuze basi Europe. Hawa Afrika ujue kaskazini wana tabia moja. Wakituona tunataka kwenda juu, wao wanataka kuturudisha chini. Kwa hiyo hichi tuachane nao wale sana. Kama mchezaji tukitaka kumuuza basi sio hapa Afrika tena tu. Bora aende Mamtoni moja kwa moja, aende Arsenal, aende Liverpool, aende Man City, aende Manchester United, Chelsea na timu zingine sawa, lakini tusiuze sana sana hapa Afrika. Kuna kitu wanachotuchezea sisi hapa kaskazini, kutaka tu kutulegeza. Kwa tusikubaliane na hilo.
Tuendelee kushikamana na timu yetu, tuendelee kuisupport timu yetu. Tunachoambia wana Simba, usajili wa Bajaber, I say, usajili wa Morris Abraham, tumepata tunu. Ni mafundi wa mpira wanaofanya mpira vyovyote wanavyotaka.
Wanasimba wamekuwa wakilia na kiwango cha Neo Maema kama ilivyo kwa mtani wenu ambaye yeye analia na kiwango cha Celestine Ecua, lakini wanasimba wanalia na kiwango cha Neo Maema. Wanasema sio Neo Maema yule ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns, sio Maema yule ambaye alikuwa akikiwasha kwenye timu yake ya taifa. Je, wewe unahisi wako sahihi kwa kupeleka tuhuma hizo kwa Neo Maema au ni bado wakati sio sahihi ambao wakati utafika Neo Maema yule ataonekana?
Bado mapema mno, mapema mno sana kuanza kushutumu vitu kama hivyo. Namwamini sana Neo Maema ni mchezaji mwenye quality ya juu. Muda utaongea, shaka waondoe, wawe na subira na subira yavuta heri. Kwangu mimi wanachoambia wana Simba watulie, wasio na wasiwasi na yote.
Subira yavuta heri.
Subira yavuta heri.
Tutegemee mtanyanyua kwa hapa msimu huu.
Ndio maana yake kishafika miezi kadhaa, mwezi wa 4 si wa 5, tutaanza kunyoa nywele huku kwa ajili ya kunyanyua kwapa.
Uhakika.
Shaka waondoe pasi na shaka.
Mbele ya Selemani Matola.
Shaka ondoe Veron, malizia Veron.
Veron.
Mtu wa maana kabisa.
Unapeleka salamu gani kwa JKT ambao wanajiona kwa pale juu hawawezi kutoka? Wanajiona wameshafika tayari na hawawezi kushushwa na mtu yeyote.
Kila mtu amalizie, kila mtu acheze mechi zake, kila mtu amalizie mechi zake. Mwishoni tutapigana makalkuleta na mahesabu, tutajua nani kavuna mabua, nani kavuna kitu stahiki.
Kwa hiyo unawaambia kwamba pale watakaa, sio hawatodumu pale juu.
Wao kila mtu acheze mechi zake. Mwisho wa hesabu tutapigana mahesabu, itajulikana kwamba Simba ni timu aina gani.
Mwisho wa hesabu tutapigana mahesabu, itajulikana kuwa Simba ni timu ya namna gani. Si maneno yangu, ni maneno ya mzee wa mipasi, Pasi Milioni, ambaye tumemfuata ofisini kwake kwa ajili ya kuzungumza maneno mawili matatu kuhusiana na michezo, hasa Simba Sport Club ambayo kesho inaingia kiwanja kile cha nyumbani cha kwa Mkapa pale Lupaso, makao makuu kabisa ya Simba. Manake kiwanja cha Simba kwa niaba yao wenyewe wanasema kuwa kilijengwa kutokana na Simba Sport. Mimi naitwa Khairi Mpingashari, hii ni Hot Biz.